Mshambulizi wa Liverpool Diogo Jota amefariki dunia katika ajali mbaya ya gari akiwa na umri wa miaka 28. Kaka yake mshambuliaji huyo wa timu ya taifa ya Ureno Andre Silva pia alifariki katika ajali hiyo ambayo ilitokea katika mkoa wa Zamora nchini Uhispania. Andre Silva mwenye umri wa miaka 26 pia alikuwa mchezaji wa kulipwa na klabu ya daraja ya pili ya nchini Ureno ya Penafiel.
Let me start with Jota because this is devastating news, and I'm sure I speak for everyone in saying our first thoughts are going to be with his family and his friends in particular. But there are millions of Liverpool fans, but also football fans and non-fans, who will also be shocked by this. I think Liverpool Football Club have just put a statement out, as I understand it, but it is devastating, and it is really important that we bear in mind just how difficult a period this will be for his friends and for his family.
Polisi nchini Uhispania wanasema kuwa Jota na kaka yake walifariki usiku wa kuamkia Alhamisi ya leo. Walisema kuwa gari yao aina ya Lamborghini ilipasuka tairi wakati wakijaribu kupita gari lingine na kisha gari hilo kuteketea. Jota alimuoa mwenza wake wa muda mrefu Rute Cardoso mwezi uliopita, ambaye tayari alikuwa amepata naye watoto watatu. Ni hivi majuzi tu ambapo aliweka picha za sherehe hizo zilizofanyika tarehe 22 Juni mwaka huu kwenye mitandao ya kijamii. Jota alisaidia Liverpool kushinda taji la ligi kuu ya England msimu uliopita na pia akacheza kwenye mashindano ya ligi ya mataifa ya Ulaya ambapo Ureno ilishinda Hispania katika fainali mwezi Juni. Kevin Sewe, Mwanzo TV.
Pela margem sul, a equipa de Portugal não perder e depois conseguir vir a volta. Isso diz muito também daquilo que nos parece os jogadores querem para este torneio, para este campeonato da Europa.